Watu wamejichukia, sisi tunabaki nini? Hamu walikuwa nayo baadhi ya maswahaba. Kuna mmoja alipoambiwa mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema ya Rabbi, kuna raha kuishi baada ya mtume, ya Rabbi, kuna raha. Pale pale akakata roho yake na yeye akafa siku ile ile ameondoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shauku na mahaba alikuwa nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao akainua, Rabbi khudh basari falam ara ahadan ba'da Muhammad, chukua macho yangu, sitaki kumuona yeyote baada ya mtume. Pale pale macho, hana hamu na kitu kingine baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio shauku waliokuwa nayo masahaba, hamu yao ni mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi zao ni bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua vipi ilivyokuwa dhiki yao, tumchukue sahaba mmoja na tabiina kabla ya kumaliza kisa chetu. Sahaba ni Abdullah bin Abbas katika ukhalifa wa Sayyidina Umar bin Khattab. Abdullah bin Abbas amekwenda amechinja mbuzi siku hiyo nyumbani kwake. Wakati wa kuchinja mbuzi, kuna kisehemu alikuwa amefungiwa chuma nini mbao hivi ya kumfunga mbuzi wakati anamchuna kumtoa ngozi yake. Sasa wakati anatoa ngozi haraka, ni Ijumaa, amalize na awahi kuswali, yule atengeze kitoweo. Kuna sehemu damu damu ikawa imeshika sehemu ile, na kile kigongo kimelegea kimeshuka chini. Sayyidina Umar bin Khattab akapita na kanzu yake, mara damu imemshika. Hasira, ni khalifa, vunja hii. Abbas akamwambia kule msikitini, nini kuanika kitu kinaning'inia damu? Akaenda kwa Sayyidina Abbas, Sayyidina Abbas, nani ameivunja? Ni Sayyidina Umar. Ewe ya Umar, wadaahu huna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mtume ndo aliniwekea hapa mwenyewe na mkono wake niwe nikichunia mbuzi wangu. Sayyidina Umar asikia kuhai, pressure zimempanda, hajui afanye nini. Mtume ameweka, mimi nimevuta, nimeing'oa, shauku na hamu, nimefanya nang'oa, aliweka mtume mwenyewe. Akawa na dhiki, akiinama kumbusu miguu Sayyidina Abbas, akinisamehe, wallahi nitakujengea nyingine. Amwambia Umar, hata ukajenga haiwi sawa, hii imewekwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wajichokesha, tosha. Amwambia wallahi nisamehe. Umar akawahulia, kwa nini amelifanya hilo? Dhiki yake, ametoa kitu alichokiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna fungamano lolote, wala hakuwa na dhiki, ni kuwa imeng'olewa tu, imechafua. Na yeye kwa akasirike, kanzu yake imeharibika kwa, lakini ameng'oa kilichowekwa na Mtume, ikawa ni dhiki kwa Sayyidina Umar. Hivi ndio shauku na mahaba walikuwa nayo maswahaba kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabiina na tabi'i tabiina na wengine. Viswa ni vingi ya jamaa, tusomeni tarehe, wamemtukuza Mtume, sisi hatujafanya lolote. Wamemtukuza Mtume. Kuna mtu hakulala maisha yake mpaka ajulikaniwe ni Haris Rasulullah, huyu ni askari gongo wa Mtume. Maana kitambo Mtume wala hana haja ya askari, lakini lazima. Kwa sababu gani hana haja? Mtume ashaambiwa na Mwenyezi Mungu, wallahu ya'simuka minan nas, Mola atakulinda na watu. Ana haja gani? Alikuwa haogopi, lakini masahaba lazima tutamchunga ni mtume wetu. Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Malik bin Anas al-Asbahi, imamu Dar al-Hijra, katika tabiina au tabi'in, huyu alikuwa akimtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwili wake wote hubadilika kwa hamu. Imepokea riwaya alikuwa Madina havai viatu, kwa sababu vipi atavaa sehemu alikuwa akikanyaga Mtume, yeye akanyage kwa viatu. Ndio taadhima alikuwa nayo Imam Malik bin Anas al-Asbahi, imamu Dar al-Hijra. Akitaka kufundisha hadithi ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, lazima aoge na kujitia marashi ndo ataje hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina. Tena akizungumza, rawina an fulan bin fulan an fulan an sahabati fulan an sahibi hadha al-qabri sallallahu alayhi, hata kumtaja hataki an rasul ama la, an sahibi hadha al-qabr, an sahibi qubbati al-khadra, akitaja Bwana mtukufu wa Mtume sallama, hata Mlangoni, anabisha mlango kuuliza hadithi, basi Imam Malik bin Anas atasimama mlangoni, ehe, ni hadithi, hanisubiri kidogo, ataingia ndani aoge, atawadhe, ajipake manukato, ndio azungumze naye, amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi. Hawa ndio mabwana. Imam al-Baihaqi amzungumzia Khalid bin Walid, asema alipokwenda umra Mtume akanyoa, mimi nikakimbilia zile nywele nikazishona kwenye kikofia changu. Siku moja wanapambana na Marumi katika miji ya Shami hapa, kofia kimemwanguka, watu pambana. Khalid bin Walid yuko kwenye kofia, iko wapi? Ambia Khalid, kofia tu siache. Ambia hamjui. Ambia kumbe ina nywele za Bwana Mtume, sijapigana vita na kofia hiyo ile ninashinda. Hiyo ni taadhima aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni taadhima. Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahli Sunna, Imam Ahmad bin Hanbali, kanzu alikuwa nayo. Fitna ilipotokea kwa makhalifa wakati wake, akafungwa jela, kila siku hupigwa viboko 100. Ahmad bin Hanbali wallahi akipigwa huonekana anacheka. Imam Ahmad viboko vya maaskari 100. Kumbe siri anakuja kuitoa siku ile. Sa Imamu Shafi amemtuma kijana, mwambie Ahmad nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho atafuturu pamoja na yeye. Akajua ni bishara ya kifo, akafurahi, akatoa kanzu yake akampa yule bwana zawadi. Yule bwana akiulizwa na Imam Shafi, umepewa nini? Ambia ni kanzu. Ambia nipe basi. Ambia kumbe ameshona nywele alizipata na yeye katika kurithi kutoka kwa mabwana, nywele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kanzu yake. Asema hata nilikuwa sisikii mimi, maadamu nina hizi nywele, urathi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akisema kila siku, ikipita siku sijamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, hujiona ni munafiki. Shauku na mahaba walikuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin.